Ya, umemwona huu mshikaji huyo ambaye bangili inaonekana iko puani. Saa nakupa kisa cha huyu mshikaji. Huyu mshikaji anaitwa Prevadio Mazinto kutokea huko Utaliano huko. Sasa huu ni moja ya unyamwezi, nafikiri hata huko kwetu Bongo tumewahi ona baadhi ya wasanii wakiweka bangili puani. Sasa mshikaji yeye kama hivyo, naye ni mshikaji ambaye anajitambua fulani, lakini yeye kuweka hiyo bangili puani alichukulia kama ni moja ya kitu cha unyamwezi sana, nini kuheng kitaani. Lakini sasa mshikaji, bangili likaa ndani ya miezi ikiwa iko puani tangu akiwa ameiweka, lakini mwisho wa siku pua ikaanza kuvimba kama unavyoweza kuona hapo. Kutoka kwa hiyo bangili ikawa ni kipengele kama unavyoweza kuona. Mpaka sasa hivi mshikaji, kilichopo mpaka sasa hivi mshikaji ameshindwa kabisa kuweza kuitoa hiyo bangili, na pesa ambayo inahitajika ili kuitoa hiyo bangili ni pesa nyingi sana. Let's say naweza nikasema huyu ni Yanga ambaye alikuwa anachipukia kwenye hizo kodi au kwenye hizo engo za unyamwezi. Mwisho wa siku ndo kama hivi hapo mshikaji akajitia bangili hilo puani. Mwisho wa siku hilo bangili kutoka likakataa, likawa ni bangili ambalo limeganda ndani kwenye nyama. Mwisho wa siku mshikaji huyo hapo anakuja kuomba msaada, kana kwamba anahitaji pesa ili aweze kwenda hospitalini akafanyia upasuaji aweze kuitoa hiyo bangili. Sasa huu ni unyamwezi ambao yeye binafsi naweza nikakwambia alikuwa anataka auweke, imekuja kuwa ni kama tatizo kwake. Leo hii kijana huyo amejitokeza kwenye vyombo vya habari baada ya kuonekana pua yake inavimba, kuomba msaada, akihitaji msaada ili aweze kwenda hospitalini akafanyiwa operation ili aweze kutoa hiyo bangili. Sasa je, kama wewe umesikia kijana kama huyo hapo aliyekuwa amejiweka bangili puani, mwisho wa siku imekataa kutoka, je, unaweza ukamsaidia au utashusha komenti yako? Kwa maana ujana unasema ni maji ya moto. Leo kijana huyo amefikia huko, so kama unaweza ukamsaidia, ipi komenti yako kuhusiana na hii issue ambayo imekuwa ikiendelea kwa huyu kijana? So shusha komenti yako, mimi napita nayo, ila kikubwa zaidi huyu kijana anahitaji msaada. Shout out.